Elisha Elia, karibu mtazamaji, nikujuze ilivyoandika magazeti asubuhi ya leo, ikiwa basi leo ni Jumatatu ya Julai 31, 2017. Nina magazeti mbalimbali, nikianza na gazeti la Habari Leo. Habari kubwa inasomeka aliyeua familia watu 17 kortini. Ni habari kubwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Habari Leo, na nyingine inasomeka Tanzania sio lango la dawa za kulevya, ni kauli ya Majaliwa. Tanga wafurahia bomba la mafuta. Habari nyingine kubwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili, na kuna habari picha ikimwonyesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akizungumza na wananchi wa Rungwe baada ya kutembelea kiwanda cha chai cha Katumba hapo jana akiwa katika ziara ya mkoa wa Mbeya. Ni habari katika gazeti la Habari Leo ukurasa wake wa mbele. Gazeti la Uhuru kweli daima linaongozwa na habari inayosomeka serikali yatoa onyo biashara za mpakani, yaagiza kuimarishwa kwa ukaguzi wa watu, magari na mizigo. Waasisi CUF wamtolea uvivu Maalim Seif, wasema hana mamlaka ya kikatiba kumtimua mwenyekiti au katibu, wasema anatumiwa na Chadema bila kujijua kuiua CUF kisiasa. Meya wa Kinondoni awatoa machozi ya furaha wananchi. Aliyeua watu 17 wa familia moja kizimbani. Ni habari kubwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Uhuru. Gazeti la Tanzanite habari kubwa inasomeka Magufuli kiboko. Ni habari ambayo utaipata kwa undani katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Mhadhiri atoboa siri mvurugano CUF. Wachina hawana mchezo kwa wauza unga, asema Balozi Shimbo, balozi mstaafu wa Tanzania kule nchini China. Gazeti la Mwananchi ukurasa wake wa mbele unasomeka hatima ya Chadema kujifungia saa 48 da bomoa bomoa inavyoacha simanzi Kimara Kiluvya. Ni habari kubwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwananchi asubuhi ya leo. Gazeti la Mtanzania ukurasa wake wa mbele unasomeka wageni 16 wanaswa uwanja wa ndege da, maofisa wa serikali washtushwa kupitia VIP. Chadema kutoa tamko zito leo, wanajeshi SADC wajichimbia mapango ya Amboni. Ni habari katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mtanzania, na habari picha ikimwonyesha waziri wa mambo ya ndani ya nchi ambaye pia ni mbunge wa Iramba Magharibi Mwigulu Nchemba akiwa amebeba mbuzi aliyepewa zawadi na wapiga kura wake wakati wa kukagua shughuli za maendeleo jimboni mwake hivi karibuni. Ni gazeti la Mtanzania asubuhi ya leo. Tugeukie kurasa za michezo na burudani, tukianza na gazeti la Habari Leo. Habari kubwa inasomeka Yanga sasa imenoga, Mwakyembe kuaga timu ya riadha, wadhamini Simba sasa waliamsha dude. Ni habari kubwa za kimichezo kwenye gazeti la Habari Leo. Gazeti la Uhuru ukurasa wake wa michezo unasomeka Simba ya mtoa mafichoni ngoma, Arsenal yafanya mauaji, IGP Sirro avunja timu za polisi. Ni habari katika ukurasa wa michezo wa gazeti la Uhuru. Gazeti la Tanzanite ukurasa wake wa michezo unasomeka Rage ashupalia viongozi TFF, TFF yatangaza makundi ya ligi, Msuva aota kucheza soka Hispania, Shaffih Dauda ajitoa uchaguzi TFF. Ni gazeti la Tanzanite ukurasa wake wa michezo. Gazeti la Mwananchi ukurasa wa michezo unasomeka usajili Manula Kaseja kupunguza mabao, mkutano mkuu Simba wapingwa. Ni habari kubwa za kimichezo kwenye gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mtanzania ukurasa wake wa michezo unasomeka Ajibu Ngoma wabebeshwa majukumu mazito Yanga Sports Club, Samatta inusuru Genk Silizwe, Azam FC yasajili kipa wanne. Ni habari za kimichezo kwenye gazeti la Mtanzania. Gazeti la Bingwa, gazeti mahususi kwa ajili ya michezo na burudani, ukurasa wake wa mbele unasomeka Niyonzima huyo Sauzi, Samatta aliyemshadude Genk, mazoezi ya mpajeuri Lwandamina ataka mnyama aletwe hata usiku wa manane, Aveva azuia mkutano mkuu Simba. Ni habari kubwa za kimichezo ukurasa wa mbele wa gazeti la Bingwa. Ukurasa wa nyuma gazeti hili unasomeka anasepa kweli, Neymar saini miaka 5 PSG, Guardiola akiri Nasri kutimka Man City, Zidane apotezea kipigo cha Barca, Emery ajivunia ushindi wa PSG. Ni habari za kimichezo kwenye ukurasa wa nyuma pia wa gazeti la Bingwa, gazeti mahususi la michezo na burudani. Na kwa muhtasari ndivyo alivyoandika magazeti asubuhi ya leo ikiwa